13.
Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen.
May I have your attention, please?
Good evening.
13.
Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen.
May I have your attention, please?
Good evening.
Msikilizaji mpenzi, tunakusalimu na tunakualika tena katika fundisho yetu ya leo ambayo inakuwa kichwa kinachosema wewe ni nuru ya ulimwengu, nami ni nuru ya ulimwengu. Na tunapoendelesha tujinyenyekeze kwa ombi. Takatifu nika hapa juu mbinguni, jina lako liendelee kuhimidiwa. Uwe nasi katika hii fundisho, Roho Mtakatifu atuongoze hadi mwisho kwa jina la Yesu Kristo, amina. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Katika hii dunia, wewe ni mtu ambaye unakuwa na muhimu kwa watu wengi. Wewe ni mtu ambaye unakuwa na kitu ambacho watu wengi hawezi kuwa nacho. Hata kama dunia inaendelea namna gani, teknolojia inaendelea kuongezeka, lakini na wewe ni mtu ambaye unakuwa na thamani mbele ya watu, kwa sababu ulizaliwa unapokuwa na kile kitu ambacho utaweza kutimiza katika hii dunia. Na kwa hiyo usiweze kujidharau, weza kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu alikuumba unapokuwa na mission ambayo unaweza kufanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na kwa hiyo wewe ni nuru ya ulimwengu. Ijapokuwa teknolojia imeendelea, mambo yanaendelea kuongezeka, kuna kuja matelevisheni, kuna kuja mataa mbalimbali ambayo inatoa mwangaza kiasi gani, lakini nao ijua ya kwamba una huo mwangaza ambao ni mwangaza wa thamani sana. Unakuwa na ule mwangaza ambao hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuuzimisha. Unakuwa na hiyo nuru ambayo inatamanika. Na kwa hiyo nuru ambayo inatamanika ambayo wewe unayo, sharti uweze kuichunga kikamilifu, kwa sababu hakuna yote ambaye anaweza kuizima isipokuwa wewe mwenyewe. Yaani weza kujitahidi, weza kujilinda nafsi yako kusudi hiyo nuru isije ikazimika. Na hiyo nuru na niyo mishoni ambayo Mungu alikupa kwamba weza kuangazia watu wengine, weza kujiangazia wewe, na hiyo nuru ambayo inakuwa ndani mwako uweze kuiangazia kwa watu wengine. Hiyo ndio mishoni kubwa ambayo iliacha wewe unazaliwa huku duniani. Wewe ni wa thamani na wewe ni nuru kwa ajili ya kujiangazia na kuangazia watu wengine kusudi waweze kuona mambo ambayo anapaswa weza kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Napaswa angazia wengine, wewe ni nuru kwa wengine kupitia matendo. Sharti matendo yako yawe matendo ambayo itavutia watu wengi kwa ajili ya kuja kwa Kristo. Matendo yako iwe matendo ambayo watu wengi watahitaji waweze kuwa kama wewe. Nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu, nami ni nuru ya ulimwengu. Inatubidi tuweze kuwa na tabia ile ambayo itaweza kuvutia watu wengi kuja kwa Yesu Kristo. Napokusoma kile kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 14 inasema, wewe ni nuru ya ulimwengu. Mji ambao umewekwa juu ya mlima hauwezi kufichwa. Ndio kusema ya kwamba nuru ambayo inakuwa ndani yako, weza kutumikisha hiyo nuru kusudi iweze kuangazia watu wengi. Kupitia matendo yako watu wengi watambue Kristo na matendo yako waweze kushuhudia Kristo. Kama ni katika talanta mbalimbali, uwe nuru kwa ulimwengu. Matendo yako ivutie watu wengi.
Kama wewe una talanta kwa kuimba, sharti nyimbo zako ziwe nyimbo zinazomtukuza Mungu. Kama una talanta kwa mchezo, sharti michezo yako iweze kuleta utukufu kwa Mungu. Kama unazo talanta kwa kuhubiri, mahubiri yako yalete utukufu kwa Mungu. Kama unao talanta ya kusaidia watu, watu waweze kuja kwa Kristo kwa ajili ya tabia zako. Uwe nuru ya ulimwengu. Na ndiyo kazi ambayo Mungu alitupatia kwamba tuweze kuwa nuru ya ulimwengu. Na kwa hiyo ombi langu ni kwamba Mungu aweze kutusaidia mimi pamoja nawe ili tuweze kuwa nuru ya ulimwengu. Matendo yetu yamtukuze Mungu, familia zetu ziwe familia zitakao kuwa mifano kwa familia zingine. Mahali kote ambapo tunapita tuweze kuwa watu ambao watatamanika na watu ambao wataweza kukuona. Mungu atubariki na aendelee kutusaidia ili matendo yetu iendelee kuleta utukufu kwake na endelee kuleta watu wengi kwa Yesu Kristo. Mungu atubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
13.
Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen,
May I have your attention, please?
Good evening.